Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa Alhidaya, leo nitakuwa na ujumbe mfupi kabisa ambao kwamba unaeleza kuhusiana na ubora wa kufanya kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la an yaakhudha ahadukum hablahu, kuchukua mmoja wenu kamba yake, thumma yaghdu ila aljabali, kisha anaroka kuenda majabalini huko. Kuroka ni kule kutoka asubuhi. Fayatia bihuzmati hatabin, akaliendea tita la kuni, fayabiaha, kisha akaenda akaliuza. Fayakufu llahu biha wajhahu, akazuia Mwenyezi Mungu kutokana na kuuza tita la kuni lile, akazuia Mwenyezi Mungu uso wake na kuomba. Khairul lahu, kufanya hivyo ni bora kwake, min an yasala nnasa atauhu au manauhu, kuliko kuwaomba watu wakawa ima wamempa au wamemzuia, yani au wamemnyima. Ya hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza ubora wa kufanya kazi, ijapokuwa kazi yenyewe ni ya duni, lakini ni bora mtu kuhangaika kwenda kutafuta kazi ya duni, hata kama vile ya kutema kuni ukaenda ukauza. Jambo hilo ni bora kuliko kuwafuata watu ukawapiga mizinga kuliko kwenda kuwaombaomba watu. Hata kama uliyemuomba amekupa, bado jambo la kuomba ni jambo baya. Katika hadithi nyingine Mtume asema kuomba ni mkwaruzo, yakudu biha rajulu wajhahu, anakwaruza mtu uso wake vile anapokuwa anaomba. Kwa hiyo ndugu zangu, shima alaikum, kila mmoja apate kazi, atafute kazi ya kufanya kuliko kukaa vijiweni na kupiga mizinga watu. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Kwa kulifanya hilo itakuwa wewe kwanza viumbe wenzako wanakuchoka haraka. Kwa nini wewe uombeombe kwanza? Kuomba kuna hukumu zake. Mtu aliyepatwa na maafa ambayo hakuna budi lazima aombe, lakini kama mtu ni mzima, kwa hakika jambo la kuomba halifai. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.